إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. ويقول عليه الصلاة والسلام في الحديث الذي رواه الإمام مسلم، قال صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kwenye hadithi kuwa dini ni kunasihiana, na Allah subhanahu wa ta'ala atuambia kwenye kitabu chake, wataawanu 'alal birr, musaidiane katika mambo ya khairi, wanasihiane baadhi yao kwa wengine, vinginevyo tutaingia kwenye laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala Allah ta'ala fi kitabih, lu'ina alladhina kafaru min bani Israil, wamelaniwa wale waliokuwa kabla yetu katika Banu Israil. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaelezea illa kwa nini wamelaaniwa. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa hawakatazani munkar waliokuwa wakifanya baina yao. Kwa jambo la nasiha ni msingi katika dini yetu. Insha Allah tanasihiana katika baadhi ya mambo ambayo ni muhimu kwa kila Muislamu wetu kufahamu masala kama hayo. Jambo la kwanza ambao ni nasiha ya Allah subhanahu wa ta'ala lilawwalin wal akhirin, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Allah subhanahu wa ta'ala sema, na kwa hakika tumewahusia wale waliokuwa kabla yenu katika watu wa vitabu na nyinyi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ile aya tuliyotaja kule mwanzo alipotaja Allah subhanahu wa ta'ala, wataawanu 'alal birri wattaqwa, kwa watu wasaidiane kwenye jambo hili la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, ibadallah, thaniyan alwasiya بالاعتصام بالكتاب والسنة على فهم سلف الأمة. يقول الله تبارك وتعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Allah subhanahu wa ta'ala sema, wa'tasimu bihablillah, shikaneni na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Qala Mas'ud radhiyallahu anhu, hablullah ay alquran was sunnah, mshikane na kamba ya Allah ambayo ni Qur'an, na mshikane na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Qur'an na sunna, ibadallah, kila mmoja anafahamu yake, lakini Qur'an na sunna hufahamiwa kama walivyofahamu masahaba radhiyallahu anhum na wale alqurun almufaddala, wema waliotangulia, kama qala Allah ta'ala, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabilihi. Allah subhanahu wa ta'ala sema, hii ni njia yangu iliyonyooka, fattabi'uhu, muifuate njia ya mtume na masahaba wake na wale wema waliofuata masahaba, mufuate njia hiyo. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subul, msifuate vijinjia ambavyo vitawatoa kwenye njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tatu, ibadallah, ambayo tukumbushana ni kushikamana na tauhid na kujiweka mbali na ushirikina, kama qala Allah ta'ala, wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala wala msimshirikishe na yeyote katika ibada zake, katika majina yake, katika sifa zake na katika utendakazi wake. Apokeshwe Allah subhanahu wa ta'ala yeye peke yake bila kushirikishwa na yote. Na hiyo ndiyo haki ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake, kama qala alayhi salatu wassalam, haqqu Allah ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haki ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake ni kuwaabudu Allah subhanahu wa ta'ala wala simshirikishe na yote. Rabi'an, المحافظة على الصلوات، كما قال الله تعالى، حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى. Hifadhini swala zenu, muhifadhi shuruti zake, wajibati zake, sunani zake, mustahabbat zote muzihifadhi. Wassalati alwusta, na swala ya kati na kati ambayo ni salatu al-asr. Kwa ibadallah, tuhifadhi swala zetu na tufahamu kuwa asiyeswali akaikanusha swala na wajibu wake yamuingiza kwenye ukafiri, wal iyadhu billah. Kama qala alayhi salatu wassalam, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ahadi iliyoko baina yetu sisi na wasiokuwa Waislamu ni kuacha swala. Faman tarakaha faqad kafar, yoyote atakayeacha swala ataingia kwenye ukafiri, wal iyadhu billah. Khamisan, tukumbushana pia vile vile leo ni siku adhim, siku ambayo kwamba Mtume alayhi salatu wasalam asema, inna a'zama al-ayyam 'inda Allah yawmun nahr, siku bora kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yawmun nahr, ambao ni siku ya leo tarehe 10 katika mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Thumma yawmul qar, kisha ile siku inayokuwa baada yake. Na siku hii imefadhilishwa kwa kuchinja kwa yule ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amempatia uwezo. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, fasalli li rabbika wanhar, swali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanhar ay idhbah lillah, uchinje kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuchinja, ibadallah, ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala haifai kuchukua ibada hii adhima ukampelekea yote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala Allah ta'ala, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Akataja Allah subhanahu wa ta'ala, inna salati, hakika swala zangu, wa akataja wa nusuki, An-nusuk bimaana adh-dhabaih ni vichinjo, tuchinje kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, kuchinja yatakiwa Muislamu achinje baada ya salatul Eid, na pia yapendekezwa kwa yule aliyechinja ale kwenye nyama yake ile apate nasib, ama kwenye kugawanya hapana mipaka ya kisheria. Ibadallah, kwenye jambo la kuchinja yatakikana mnyama afike miaka ile ambayo kwamba imewekwa kisheria. Wengi wetu jambo hili tunazembea nalo, tukachinja vichinja ambavyo kwamba havijafika umri ambao kwamba ni wasawa, ikawa pengine mnyama yule hajakamilisha ile miaka ambayo imewekwa kisheria. Kwa tujitahidi jambo hili tulitizame kwa makini, hasa kwenye jambo la mbuzi na kondoo. Ibadallah, kumalizia pia tukithirishe kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala Allah ta'ala walitukabbiru Allah, tulete takbira kwa wingi, tumtajeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi kwa kusema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kumalizia yote haya ibadallah, tufahamu hapa umuhimu wa Muislamu kujifunza elimu ya kisheria. Ahkamu hizi zote, haya mambo yote ya dini hauwezi kuyafahamu ikiwa hauna elimu ya kisheria. Na maal asaf leo jambo hili la dini limepatiwa nyongo, watu wamekengeuka, hawahitaji kuisoma dini yao. Nasallallahu al-afia wa salama. Yaqulu alayhi salatu wassalam, talabul ilm fariidatun ala kulli muslim, kutafuta elimu ya kisheria ni faradhi ya kila Muislamu, iwe ni mkubwa ni mdogo, ni wa kiume ni wa kike, lazima ujifunze dini yako. Kama qala Allah Ta'ala, fa'lam, na hii ni fi'l amr, maana lazima kwa kila Muislamu ajifunze zile ahkam ambazo kwamba zamuhusu yeye. Tusikubali ibadallah kufanya ibada kwa jahal, tutafanana na manasara wal iyadhu billah. Ama tukiwa na ilm alafu tusitendee kazi elimu yetu, tutafanana na mayahudi. Kama qala Allah Ta'ala, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mayahudi wana ilm lakini hawaitendei kazi elimu yao, na manasara wafanya ibada bila ilm. Kwa hiyo Muislamu atakana ajiweke mbali na sifa hizi mbili, ajipambe na sifa ya ilm ili awe mbali na kujifananisha na manasara, na baada ya kupata ilm aitendee kazi elimu yake ili ajiweke mbali kufanana na Mayahudi. وقال صلى الله عليه وسلم من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين, yule ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala mtakia khairi, basi Allah subhanahu wa ta'ala humfahamisha dini yake. Wallahu a'la wa a'lam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka wa a'da' ad-din. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa barakallahu.